Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Tuko hapa kweli? Are we here? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Shangilia Yesu Kristo kwa makofi mazuri kama uko mahali hapa. Amen, amen, amen. Ni ya baraka sana. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji wetu. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba tuna mwanzo mzuri, huko tuendako Bwana atatenda makuu. Amen, amen. Aha. Sasa ni wakati wa kusikiliza neno la Mungu. Kama uko na Biblia, shika Biblia mikononi. Nimesema wenye Biblia kwanza, wenye simu tutawakaribisha baadaye. Na hili niko nawapatia ultimatum. Ambia watu wenye Biblia za simu muwe makini sana. Very soon hatutatumia Biblia za simu katika kanisa la Acts of Jesus. Amena. Tunataka tukue na security ya kiroho chetu. Amena. Najua ni vizuri tunapokuwa uweponi mwa Mungu tutoke tukiwa na kitu. Simu sometime zina distract. Amena. Kwa hiyo itakuwa vizuri, bora basi ukose Biblia lakini ukuwe na mahali pa kuandika. Unaweza ukafika nyumbani utasoma. Lakini kwa sababu tumeanza haya matangazo rasmi siku ya leo, fungua Biblia hata kama ni ya simu, tumia kwa siku ya leo, lakini anza kujiandaa kuwa na Biblia nzuri. Biblia iko very cheap sana. 800 una simu, una Biblia nzuri. 1000 una Biblia nzuri. Hakuna simu ya 1000 hapa. Amena. Usishindwe kununua kitu cha cheaper, kiko na bei chini, lakini cha thamani kubwa katika maisha yako, alafu unaenda kubeba kitu cha bei kubwa kinacholeta hasara wakati mwingine. Ninasema nikiwa ninajua. Haleluya. Leo tutazungumza kuhusu misingi ya imani. Tuna somo letu ambalo tunaendelea nalo, lakini nataka kila tunaposogea nalo tunalipatia title nyingine, ila tuna sink mule mule tu. Tuna ogelea mule mule, tuna swim humo humo tu, tunazama humo humo tu. Amen, amen. Kwa hiyo leo title yetu tunaipatia misingi ya imani ya Ukristo au imani ya Kikristo. Misingi ya imani yetu ni gani? Misingi au msingi, kwa sababu msingi ni umoja, si ndio? Tukisema mi imekuwa mingi au nyingi, lakini msingi ni umoja. Msingi wa imani ya Kikristo. Tusome katika Biblia yetu, tufungue kitabu cha Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili mstari wa 20. Waefeso sura ya pili na mstari wa 20 ambao unasema hivi. Waefeso sura ni ya pili na mstari wa 20. Na kusubiria ufike pale ili tusome kwa pamoja. Kizungu Ephesians chapter 2 verse 20. Amen, amen. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Amen. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Ili ndo ninataka uweze kulishikilia vizuri. Jiwe la pembeni. Tukisoma kwenye lugha zingine, Kifaransa au Kiingereza, inakuonyesha jiwe la pembeni ni jiwe hili ambalo huwa linawekwa kwenye msingi pale kando kwa kona. Amen, amen. Kwa hiyo lile jiwe ukiangalia vizuri Nyumba yote inapoanza kujengwa inaanzia penye nini? Penye kona pale, kwenye pembe ya nyumba pale. Na ili kupata ukuta wa nyumba vizuri, ili kulainisha ukuta wa nyumba uweze kusimama ukiwa umenyoka vizuri, lazima uhakikishe ya kwamba kona hii na kona hii nyingine ziko vizuri. Kwa hiyo kutokana na zile pembe zile ndoa zinatupatia kuta zote nne za nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba shina la msingi wa nyumba yoyote ni pale kwenye kona pale. Sasa neno la Bwana linasema hivi, msingi ambao umebeba imani yetu ya Ukristo ni msingi ambao umejengwa na mitume pamoja na manabii. Lakini kazi hiyo mitume na manabii wameifanya wakizingatia lile jiwe la pembeni. Na lile jiwe la pembeni ni kuu, sio jiwe ndogo. Amen, amen. Lile jiwe kuu la pembeni ambalo limeshikilia yale matofali yaliyosimamishwa na mitume na manabii ni Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiangalia vizuri, kama kona ndiyo ubeba msingi wa nyumba, kumaanisha kwamba msingi wetu sisi ni Yesu Kristo aliye hai. Na tunaposema Yesu Kristo ni msingi, na kwamba huu msingi umejengwa kwa mitume na manabii, imeturejesha katika mafundisho yetu ambayo tumekuwa nayo, au imetuingiza vizuri sana katika somo letu tulilo nalo. Kama mitume wamehusika na manabii wamehusika, ina maana agano la kale limehusika na agano jipya limehusika katika imani yetu ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ukristo ni umoja wa agano la kale na agano jipya, ndio ambao umethibitisha Ukristo wetu. Amen, amen. Si mimi, ni neno la Mungu. Haleluya. Na hapa tutasema yaliyo Yesu, lazima tusimame na neno la Mungu kwa sababu hapa ndiyo kweli yote ilipo. Amen, amen. Nikasema hivi tulipokuwa katikati mwa wiki, lazima uelewe haya tunayoyaona katika Agano Jipya yalianza katika Agano la Kale. Kwa hiyo katika Agano Jipya tumeona utimilifu tu, lakini mwanzo wa kila kitu ulikuwa katika Agano la Kale. Na tusipolielewa Agano la Kale vizuri, kuna uwezekano mkubwa pia tutalielewa Agano Jipya vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nyumba ambayo inaweza kuanzia katikati isianzie kwenye misingi haiwezi ikasimama. Ndio maana unaona wajenzi kabla ya kuanza kusimamisha nyumba yoyote wanachimba chini. Before to one, lengo letu ni kusimamisha nyumba iende juu, lakini hatuwezi tukafanikiwa kusimamisha kitu kiendacho juu bila kwanza kwenda wapi? Chini. Lazima tuchimbe kwanza chini. Tukichimba chini tunaweka msingi wetu, alafu tunapata uwezo wa kufanya nini? Wa kupandisha juu. Na kama msingi wetu umejengwa na mitume na manabii, mitume hawawezi wakaja mbele ya manabii kwa sababu kabla ya mitume walitangulia manabii. Amen, amen. Na kama manabii walitangulia kabla ya mitume, ni kazi gani ambayo manabii walifanya na ni kazi gani ambayo mitume walifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndiyo mambo muhimu ambayo tunapaswa kufanya nini? Kuyazingatia. Wiki yetu tumekuwa tukifafanua mambo ili kuonyesha Ukristo umetokea wapi. Ukristo umeanza na Yesu Kristo. Na kwa sababu Yesu Kristo sio mpya duniani, wala Yesu Kristo sio agano jipya. Yesu Kristo ni wa zamani zote. Yesu Kristo ni wa milele yote.
Kwa hiyo hatuwezi tukampata Yesu Kristo katika Agano Jipya tukamkose katika Agano la Kale. Lakini ukisoma maandiko na ukijiachilia kwa Roho Mtakatifu akupatie mafunuo sahihi, utajua ya kwamba Agano la Kale lote kuanzia mwanzo mpaka mwisho walikuwa wanazungumzia Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo kweli. Tukiangalia, tukiingia hata katika bustani ya Edeni, unakuta ya kwamba katika bustani ya Edeni muna kondoo aliyechinjwa na ngozi yake ikatumika ili kuvika mwanadamu. Yule kondoo aliyechinjwa katika bustani ya Edeni ndani ya Agano la Kale katika kitabu cha Mwanzo, yule alikuwa ni Yesu Kristo, alikuwa anatabiriwa tayari ujio wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasema mwanadamu kabla ya kondoo kuchinjwa alijaribu, baada ya kujikuta uchi, alijaribu kujitengenezea mavazi ya majani ili aweze kujifunika utupu wake, lakini hakufanikiwa kwa sababu hangeweza kujifunika utupu wake mwenyewe. Ilibidi Mungu aingilie kati kwa kumchinja kondoo, na yule kondoo ngozi yake itumike ili kufunika utupu wa mwanadamu. Tunaposema kufunika utupu, tunasema kuiondoa aibu ya mwanadamu. Aibu yetu wanadamu imeondolewa na Kristo Yesu kuanzia mwanzo na mpaka mwisho. Ni Kristo peke yake anayeondoa aibu ya wanadamu. Haleluya. Na kama huna Kristo katika maisha yako, uko uchi, uko mtupu kabisa, na uko tayari kila siku kwa aibu. Utajitahidi leo, lakini kesho aibu tu. Unajaribu leo ufanya vizuri, kesho aibu tu. Lazima mwana kondoo aingilie kati, ndiposa aibu yako inaweza kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuelewe ya kwamba maneno haya tunayoyasoma yanathibitishwa katika vitabu vyote vya Agano la Kale na vya Agano Jipya. Agano Jipya linatuonyesha jinsi gani Yesu Kristo ndiye aliyekuwa wa kwanza. Na kama Yesu Kristo ndiye wa kwanza, hawezi kutokelezea katika Agano Jipya. Kipindi kile chote alikuwa wapi? Amen, amen. Na kwa sababu Wayahudi walikuwa na hiyo confusion, Biblia inasema kwamba siku moja Yesu akiwafundisha anawaambia yeye ni mwana wa Mungu, wanasema amekufuru. Anawaambia ametoka kwa Mungu, amekufuru. Anataka kujifanya kuwa na Mungu. Anawaambia yeye alikuwepo kabla ya Ibrahimu, wanachukua mawe wanataka kumpiga. Lakini Yesu anawaambia hivi, hata Ibrahimu mwenyewe alifurahia atakapoiona siku yangu. Wayahudi wanamwambia wewe una wazimu, uteneza hata miaka 50 na unasema masuala ya Ibrahimu. Ulimuona Ibrahimu wapi? Yesu anawaambia kabla Ibrahimu asija kuwepo, mimi nipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua katika kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu sura yake ya kwanza. Tunataka tujifunze kitu kimoja. Tunaposema Yesu, Yesu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuelewe ya kwamba alikuwepo tangu mwanzo na mpaka sasa na bado ataendelea kuwepo. Yeye ni nani? Yohana anasemaje? Sura ya kwanza, tuanze mstari wake wa kwanza tu. I think unatosha tukianza kusoma pale. Then tutaruka kwa ule utakao tupatia ujumbe wetu wa siku ya leo. Inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako nini? Neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa neno ambalo tunasoma linasema hapo mwanzo palikuwapo neno. Alijasema hapo mwanzo palikuwapo Yesu. Lakini nasema hapo mwanzo palikuwapo neno. Na huyo neno ambaye alikuwa tokea mwanzo alikuwa Mungu. Na huyo neno wa zamani zote zile za kale alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa neno huyo vitu vyote vilifanya nini? Vilipata kuumbwa. Na pasipo huyo neno, kwa vinavyoonekana na visivyoonekana, hakuna kilichoumbwa. Kwa hiyo vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kwa macho ya nyama na damu viliumbwa kwa nani? Kwa huyo neno. Amen, amen. Viliumbwa kwa nani? Kwa huyo neno. Neno ni nani? Neno ni Mungu. Sababu Biblia inasema neno alikuwa Mungu. Amen, amen. Hilo ni jibu moja. Neno ni Mungu. Jibu la pili, shuka pale hapo kwenye mstari wake wa 14. Soma hapo hapo sura ya kwanza mstari wa 14. Hii Yohana 14 yake inasema nini? Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu neno huyo ambaye kwa yeye vitu vyote viliumbwa, ilifika wakati yeye akafanyika nini? Mwili. Alipofanyika mwili, mwanadamu anashuhudia ya kwamba baada ya neno kufanyika mwili alikaa kwetu. Na hata alipokaa kwetu tuliuona utukufu wake, tena utukufu kabisa kama wa mwana pekee wa Mungu atokaye kwa Baba. Amen, amen. Hapa tunaanza sasa kumtafuta neno katika mwili. Yule neno ambaye ni muumba wa yote, yule neno ambaye kwa yeye vyote vilifanyika, imefika wakati sasa amefanyika mwili. Na huo mwili umekaa na watu, na watu wakashuhudia utukufu wake. Hatuwezi tukaukataa, kwa sababu waliokaa naye neno katika mwili wanashuhudia ya kwamba utukufu waliouona kwake sio kama wa mwanadamu wa kawaida. Haleluya. Sio utukufu wa mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo kama duniani mna watu waliotukuzwa wakawa wafalme, utukufu wa neno katika mwili haulingani na utukufu wa wafalme wa dunia hii. Kama kuna watu waliotajirika wakawa na fahari katika dunia wakajulikana kote, lakini utukufu wa neno katika mwili hauna mfano katika vyote ambavyo vimewahi kuwepo duniani. Na waliokaa naye ndio ambao wameshuhudia haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua katika kitabu cha Ufunuo. Haleluya. Ufunuo sura ya 19, tutaanza kusoma mstari wake wa 10 na Revelation. Revelation chapter 19. Tutaanza kusoma verse 12 to 13. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Au tuanze 11, tuanze kusoma mstari wa 11. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki Atahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, yaani yalikuwa mekundu kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina aliloandikiwa asilolijua mtu yeyote. Sorry, ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nirudi. Sema ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. 13 inasema, naye amevikwa vazi lililochumviwa katika damu, na jina lake anaitwa Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana jina lisilojulikana na wengi. Ana jina lisilojulikana na mtu yeyote ila yeye peke yake analijua jina lake. Na hilo jina lake lisilojulikana na wengi anaitwa ni Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ya kwamba hili jina lake alijulikani na wengi, katika kitabu cha Luka sura ya 10 anasema hivi, nimekabidhiwa vyote na Baba, wala hakuna amjuaye Baba, wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, na wala hakuna ajuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Ina maana inathibitisha maneno yanayosemwa katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba lile jina lake la neno la Mungu halijulikani na kila mtu, ila yeye mwenyewe analijua hilo jina lake. Lakini hilo jina alijualo yeye mwenyewe, kuna wakati yeye akipenda huwa anajifunua kwa mtu kupitia lile jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa vizuri. Kama tunasikia yeye neno ndiye aliyeumba, ndiyo jina lake, tunataka tujue sana. Unisikilize vizuri. Tunataka tudiscover huyo neno vizuri na kazi yake ni gani, ili tupate misingi kamili ya Ukristo. Tukipata msingi kamili wa Ukristo utatusaidia kukua Wakristo ambao tumedhibitika. Amen, amen. Sasa unisikilize. Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 6. Yohana Mtakatifu sura ya 6 tutasoma mstari wake wa 63. John chapter 6 verse 63. Ninasoma katika jina la Yesu. Tuko hapo wapendwa? Ninasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Amen. Nasema nini? Haya ni mafundisho ya Yesu Kristo. Yesu anasema hivi, maneno haya niliyowaambia ninyi ni roho tena ni nini? Ni uzima. Na Yesu anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Na haya maneno ambayo mimi nimewaambia ndiyo roho na ndiyo uzima. Haleluya. Swali langu linakuja, uzima wa mwanadamu uko ndani ya nani? Uko ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ndiye aliyeweka uhai ndani ya mwanadamu. Katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anamuumba mwanadamu, Biblia inasema kwamba mwanadamu alipoumbwa kwanza alikuwa kama statue. Lakini Mungu akapulizia pumzi ya uhai puani, mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Amen, amen.
Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeweka uhai ndani ya mwanadamu. Na yule Mungu ambaye aliweka uhai ndani ya mwanadamu, Biblia inasema sio tu Mungu, yeye aliyeweka uhai ndani ya mwanadamu anaitwa Roho. Sijui kama unanielewa. Ni Roho. Maana roho ndio inayofanya nini? Ndio inayotia uzima. Oho, kama roho ndio inayotia uzima, na Yesu anasema huyu roho ninayowaambia ndio maneno ambayo nimewaambia. Unisikilize vizuri. Huyu roho atiaye uzima sio mwingine, ni yale maneno ambayo mimi nimewaambia. Maneno gani? Maneno ya Mungu. Amen, amen. Na haya maneno ya Mungu ambayo ni roho inayotia uzima, tumepata jina lake kamili katika kitabu cha Ufunuo, ya kwamba ni jina lingine la neno lisilojulikana na watu wengi. Yesu Kristo ndiye neno. Amen, amen. Rudi katika kitabu cha Mwanzo, Genesis 49, mahali ambapo tumesoma, na ninataka ushikilie mahali ambapo Biblia inasema. Hapa tumesoma katika kitabu cha Ufunuo, na katika Ufunuo Biblia inasema kwamba macho yake, nimeona macho yake ni mekundu. Amen, amen. Ni kama moto. Na yale mavazi ambayo amevaa yule ambaye jina lake ni Neno yamechovya katika nini? Katika damu. Hivyo ndivyo Ufunuo anamshuhudia. Sasa turudi katika Mwanzo. Wamemshuhudiaje? Katika kitabu cha Mwanzo 49. Tutasoma mstari ule wa 10 tu. Ndipo ambapo tulianzia somo letu. Ndio maana nataka turudi kwenye somo letu kama tulivyoanza. Inasema hivi: fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Macho yake yatakuwa mekundu kama mvinyo, na maneno yake yatakuwa na meno yake yatakuwa meupe kama maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu sasa ni unabii wa neno. Biblia inasema ya kwamba yeye atakayekuja katika nyumba ya Yuda, atakayeondoa ufalme katika hiyo kabila. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema yeye atafunga punda wake katika mzabibu na mwana punda katika mzabibu mzuri. Tukaingia katika kitabu cha Mathayo sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inatuambia hivi: akawatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, huyu ni Yesu sasa, akawaambia, nendeni katika kijiji kinachotukabili, mara mtaona mwanapunda amefungwa katika mzabibu na mwanapunda pamoja naye, nileteeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaja tukaconfirm ya kwamba ni Yesu Kristo aliyefunga punda wake wapi? Katika mzabibu, sio mtu mwingine. Na ni Yesu Kristo aliyetoka katika Israel, aliyetoka katika kabila la Yuda na katika nyumba ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme aliyefunga punda wake na mwanapunda katika mzabibu ni Yesu Kristo. Na wanashuhudia macho yake yatakuwa mekundu. Amen, amen. Macho yake yatakuwa mekundu na mavazi yake yamechovywa katika mzabibu, yamechovywa katika damu ya zabibu. Damu ya zabibu ni nini? Tunaposoma maandiko matakatifu yanatuonyesha wakati Yesu Anakula Pasaka na wanafunzi wake, akachukua divai, kikombe, akakibariki, akawaambia wanafunzi, hiki kunyweni, maana hii ndio damu yangu itakayomwagika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ni mavazi ya Yesu Kristo yaliyoloa kwa damu wakati alipoteswa msalabani kwa ajili yetu. Na ile damu ni Yesu anaifananisha kama divai ya mzabibu, kwa sababu divai ya mzabibu kama tulivyosema last week ilikuwa inatumika katika Pasaka, na Pasaka ilikuwa kumbukumbu la wana wa Israeli kutokana na ukombozi waliokombolewa na Mungu katika nchi ya wapi? Ya Misri. Kwa hiyo Yesu Kristo akafanyika kuwa Pasaka kamili yetu sisi tulio katika kizazi hiki na dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ikareplace ile divai ya zabibu iliyokuwa inanyweka kwa Wayahudi na kwa Waebrania miaka yote. Ikawa kuanzia wakati damu ya Yesu Kristo ilipomwagika, kuanzia siku mavazi ya Yesu yalipolowa kwa damu, hakuna damu nyingine tena, iwe ya mwanadamu iwe ya mnyama, itakayotumika tena kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu yeyote. Maana damu ya Yesu Kristo ndiyo dhabihu ya Pasaka isiyo na mawaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? Hallelujah. Sasa tukaingia katika utimilifu wa neno sasa. Soma Isaya sasa. Tunataka tujue sasa jinsi alivyokuja neno, ili ujue ya kwamba katika dunia hii hakuna imani iliyo na msingi thabiti kama imani ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni imani pekee iliyo na msingi uliojengwa miaka mingi sana, na kwa sababu hiyo imekuwa si rahisi na haitawahi kuwezekana kuangusha Ukristo. Na ndio maana imekuwa vigumu sana kwa mwanadamu awaye yote kuweza kupirate Ukristo. Wengi wamejaribu sana kufanya Ukristo wa uongo, lakini kwa sababu Ukristo una misingi ambayo imekamilika, hakuna mtu anayeweza kudanganya kuwa Mkristo. Maana yeyote anayejaribu kupirate Ukristo, mwisho wa siku anavumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani hamuyaoni? Mtu anakuja anafanya miujiza ya uongo, kanisa linajaa, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwisho wa siku kanisa limefanya nini? Limepasuka, limevunjika. Mara huo mchungaji alifumaniwa, mara huo mchungaji aliiba hivi, alitapeli, alikula gari za watu, alifanya hivi na hivi. Ni kwa sababu kazi ya Yesu Kristo ili sisi tufanyike wa Kristo ni kazi ambayo ilikamilika kiasi kwamba mwanadamu kwa akili zake za mwili hana ujanja wowote wa kuipirate kazi ambayo ilifanywa na Yesu Kristo aliye Mungu wa kweli, yeye ambaye ni neno lililofanya dunia na vyote vijazavyo vikapata kuwepo. Amen, amen. Sikiliza. Kama Samsung tu, wenye walifanya Samsung, Chinese akifanya ya kwake mnajua hizi original ni ya Mchinese. Sembuse Ukristo uliofanywa na Yesu, ulioanzishwa na Mungu, unaweza kupirate. Amen, amen. Nisikilize. Hapa ninataka tusaidiane vizuri sana. Maana hapa ndo watu wengi wanapotelea hapa. Tafuta kumjua Mungu wa kweli. Tafuta umjue Yesu vizuri. Tatizo la watu hawataki kumjua huyu Yesu vizuri.
Watu wanaenda makanisani wanahitaji vitu. Amekaa duniani amecheza cheza huko kama vile sisi tulivyocheza. Sikilizeni, mimi naujua mwaliko wa Yesu Kristo. Yesu anasema, njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumuzisha. Sio vibaya ukiwa na shida zako uje kwa Yesu Kristo. Lakini ni vibaya na ni ujinga kuja kwa Yesu Kristo kwa nia ya kutaka kumtapeli Yesu. Yaani unakuja tu uchukue cha Yesu alafu uende nacho. Hawezi enda nacho hivi, hawaendaki hivyo. Kwa sababu gani? Daudi unamshuhudia anasema, unajua wazo langu tokea mbali, hamna neno ulimini mwangu usilolijua. Kabla hujaanza kufikiri, Yesu anajua utakayo yafikiri. Kwa hivyo unapokuja hapa, yeye unajua unataka umjue, unataka umuone, unaanza na yeye katika maisha yake, au ni ndoa unatafuta, au ni biashara yeye anajua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu amekuja amecheza cheza kama sisi huko, yamemshinda, maisha yameharibika. Sasa wanaume wameshamjua, anakuja hapa ili aje adanganye Yesu. Njoo kwa Yesu akutengeneze. Akishakutengeneza, hayo mengine ni jukumu lake kujua jinsi atakavyo kukufanyia. Amena. Maana ni neno lake aliliahidi, lazima atalifanya. Na nikaambia watu hapa siku nyingine, tunao matapeli wa kike na wa kiume. Sasa ukija kama tapeli, ujue ya kwamba utakutanana na tapeli wa jinsia tofauti na wewe, lakini wa tabia sawa na wewe. Amen, amen. Nisikilize, kama wadada wamekosa ndoa huko, hata wanaume wengi tulizikosa huko. Sasa ukija kwa sababu ya ndoa tu na hutaki Yesu, ujue ya kwamba kuna dada mwingine na yeye hataki Yesu, amekuja juu ya nini? Ya ndoa tu. Na kwa sababu Bwana alipoumba mwanadamu alimuumbia msaidizi wa kufanana na yeye, na umekuja na utapeli kwa Yesu, atahakikisha unakutanana na tapeli anayefanana na wewe. Sasa munaenda nyumbani, ukifika kwa nyumba mripuko huko. Kawaambia ndio pale nafikaka mwanaume anaambia mwanamke, mimi sikuwa najua hivi, nilikuona pale unaimba praise dada mtakatifu, kumbe uko hivi. Mwanamke naye anasema hata mimi nilikuwa nafikiria kaka wa hekima kabisa. Yaani mko majambazi wawili. Mungu ni engineer mzuri sana. Amen, amen. Yaani atachukua bomu mbili anaziweka pamoja, mwende murupikiane huko. Amen, amen. Al-Shabaab na Al-Qaeda mtawekwa pamoja nde. Wote ni wakaidi. Haleluya. Isaya anasema nini? Tusome neno la Mungu. Haleluya. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Ninapenda Yesu kwa sababu anatuambia ukweli, ili huu ukweli utusaidie. Kuna wakati tunafikiria tunadanganya watu, kumbe tunajidanganya wenyewe. Isaya sura ya 9 na mstari wa 6 inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kutengeneza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amefanya nini?
Amezaliwa. Lakini huyo mtoto ambaye amezaliwa, asema tumepewa mtoto mwanamume, ila uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Haseme yeye atakayezaliwa ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, na Mshauri na Mfalme wa Amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie huyo mwana ambaye Isaya amezungumza hapa, atakayeuchukua ufalme wa Daudi. Huyu mwana amezungumziwa katika kitabu cha Luka. Fungua katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 10. Ni vizuri kuongea na maandiko, ndiyo yanatupatia mwangaza kamili wa neno la Bwana. Amen, amen. Tuanze mstari wa 9. Luka sura ya 2, tuanze mstari wa 9. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote. Na Bwana ukaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika wa Bwana, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili neno nataka unukuu, kwa watu wote. Na nitakwambia kwa nini ninataka ulinukuu. Kwa sababu katika somo letu ndani ya wiki tulisema hivi, Yesu sio Mungu wa taifa fulani. Yesu sio Mungu wa kabila fulani. Yesu ni Mungu wa mataifa yote. Ni Mungu wa dunia yote. Amen, amen. Na Biblia inasema wakati Yesu anazaliwa, malaika anapeleka habari kwa wale wachungaji wa kondoo. Anawaambia hivi, nimeleta habari njema kuu itakayokuwa duniani kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiendelea 11 inasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Amezaliwa nani? Kwa ajili yetu. Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga. Nilitaka tupate huu mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto akazaliwa. Akazaliwa katika mji wa Daudi, Bethlehem ya Yuda. Yule mtoto ambaye atazaliwa, Biblia inasema yeye sio mtoto, lakini yeye ataitwa Mwokozi, maana ndiye amekuja kufanya nini? Kuokoa ulimwengu. Sasa unaweza kuangalia mahali ambapo unabii huu ulisemwa, nayo ndiyo mambo ambayo mimi nimekuwa nikiyasema kudhibitisha Ukristo jinsi gani ni imani iliyothabiti, isiyo na wasiwasi, ambayo uliye ndani ya Ukristo haupashi kuwa na uoga wala mashaka, kwa sababu Ukristo umethibitishwa kuanzia mwanzo wa Agano la Kale mpaka mwisho wa Agano Jipya. Wanazungumzia habari za Yesu Kristo wa Nazareti peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajaongea mambo ya mtu mwingine. Sasa ninaenda na vitabu haraka haraka vile ambavyo tulisoma, kwa wewe ambaye haukukua upate kuelewa. Tukitoka katika kitabu hiki cha Mwanzo, aliyetabiri katika Mwanzo anaitwa Yakobo. Yakobo ni baba wa Israeli.
Ameshuhudia ya kwamba Yesu atakapokuja ataondoa uongozi katika watoto wake, utaenda kwa ulimwengu wote. Ndiye akasema hivi, yeye atakayekuja mataifa yote watafanya nini? Watamtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona kweli jinsi Yesu alivyokuja na yale Yakobo aliyoyasema yametimia katika kitabu hicho ambacho tulikisoma cha Yakobo sura ya 21, mahali ambapo Yesu alienda akafungua mwanapunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na punda, tukadhibitisha ya kwamba ni Yesu aliyezungumzwa, sio mwingine. Hakuna vitabu vyovyote vya dini yoyote ambavyo vinasema kwamba kunaye mwingine alifanya kazi kama naye. Kwanza mimi nimewahi kushuhudia shehe moja hivi wa Kiislamu anasema, anafundisha watu, anawaambia kama Yesu sio mwizi, Wakristo munithibitishie hapa. Yesu alirudisha yule punda ambaye alichukua wa wenyewe, alimrudisha wapi? Kama kuna mahali popote katika Biblia ambapo imesemwa ya kwamba Yesu alirudisha yule punda, basi mimi nauacha Uislamu. Hivyo ndivyo alivyosema. Lakini tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo, Yakobo anasema atafunga punda wake na mwanapunda wake, kumaanisha yule punda Yesu aliyetumana aletwe hakuwa mtu, alikuwa wa kwake. Sasa mwenye kitu chake si anakipeleka pale anapotaka? Kwani ni lazima akirudishe kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitoka katika kitabu cha Kutoka, wakati wa Musa, tukisoma katika kitabu cha Hesabu, Numbers chapter 24 verse 17, alitabiri nabii Balaki. Balaki akasema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno wana wa Israeli walikuwa hawajaingia hata katika nchi ya Kanaani. Musa alikuwa bado hajafa jangwani, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Hesabu ujue ya kwamba hizi ni kazi alizozifanya nani? Nabii Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati wana wa Israeli wakiwa njiani kuelekea Kanaani, walikusanana na nabii mmoja ambaye anaitwa Balaamu, sehemu za Moabu. Akatabiri, anasema, namuona mtawala, naiona nyota yake itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi ambayo Yakobo ameshuhudia katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba fimbo ya enzi itatolewa na yeye. Yamesema fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Hapa ni katika kitabu cha Hesabu. Tukifika katika kitabu sasa cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mstari wa pili unasema hivi: mamajusi wale waliopashwa habari na malaika, wale waliona nyota wakaja kwa Herode. Sura ya 2 na mstari wa 2 ndio nasema, wakaanza kumuuliza, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha kwamba nyota ya Yesu Kristo ambaye Balaamu aliona zamani ilikuja ikaonekana waziwazi sasa na mamajusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote ni utimilifu wa mambo yaliyotabiriwa juu ya Yesu Kristo, yale atakayokuja kuyafanya katika mwili. Na hiyo inaonyesha kwamba Ukristo haujaanza leo, ulianza zamani. Misingi ya hii imani haijaanza leo. Hata kuchaguliwa kwa Ibrahimu ilikuwa ni maandalizi. Hata kupelekwa kwa wana wa Israeli katika nchi ya Misri wawe watumwa, hayo yote yalikuwa maandalizi ya Ukristo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii kuhusu mahali atakapozaliwa Katika kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa kwanza, Mika anasema, bali wewe Betlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Bwana Yesu apewe sifa. Asema matokeo ya huyu Yesu atakaye kuja yamekuwepo tangu zamani za kale, tangu milele ile yote. Kwa hiyo Yesu sio wa leo, ni wa zamani sana. Ni watu wasio na ufunuo wa neno la Mungu ndio watakao kudanganya wewe. Amen, amen. Tukaangalia sasa utimilifu wa neno hili. Alizaliwa wapi Yesu? Au huyu mtu? Haya maneno yamesema kwamba atazaliwa katika Betlehemu. Je, yupo mmoja aliyekuja hivi? Maana hatuwezi tukamweka Daudi hapa. Hapa Mika akiwa nabii, Daudi alishakufa zamani. Sulemani ameshakufa. Rehoboamu mwanae Sulemani ameshagawanya ufalme mara mbili tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yanaongea juu ya mtu mwingine atakayekuja baadaye. Atazaliwa Betlehemu na ndiye atakuwa mtawala. Na utawala wake umekuwako tangu zamani za kale, milele yote ile. Mathayo sura ya 2 mstari wa 5 ikasema, nao wakamwambia, katika Betlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakati ambapo mamajusi walitoka kwa Herode, baada ya kumuuliza yuko wapi mfalme aliyezaliwa, Herode alijisikia vibaya ndani ya moyo wake, akataka kumwangamiza Yesu. Akaita watu wakuu wa makuhani, akaita waandishi ili apate kuwauliza ikiwa Kristo amezaliwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu waliowaita, waandishi, Mafarisayo na wazee wa watu, wakamwambia hivi, ikiwa Kristo amezaliwa, amezaliwa Betlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma pale chini wananukuu maneno ya nabii Mika vile ambavyo tumeyasoma ya kwamba nawe Betlehemu umdogo katika Yuda, lakini kwako atatokea mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakathibitisha hawa Mafarisayo ndio waliokuwa na vyuo vya manabii na ndio waliokuwa na Torati yote. Kwa hiyo walikuwa wanajua Masihi ameandikiwa, Mwokozi ameandikiwa, atatokea wapi na atazaliwa katika nchi gani. Hilo linaonyesha ya kwamba yule aliyenenwa na nabii Mika sio mwingine, ni Yesu Kristo aliye hai, ambaye ni Mungu wetu wa kweli na wa pekee. Tukiwa na Yesu Kristo hatuhitaji kumjua mwingine, yeye anatosha na ni zaidi ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo ndivyo ninavyompenda Yesu. Jinsi atakavyozaliwa, atazaliwaje, atazaliwa na nani? Tukasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 7 na mstari wa 14. Umesema ni nani atakayemzaa? Akasema hivi, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataita jina lake Emmanuel. Nani ameyatabiri hayo? Ni nabii Isaya, ya kwamba ishara ya ukombozi wenu ni kwamba mimba itachukuliwa na nani? Na bikira, mwanamke asiyemjua mwanamume atachukua mimba, alafu atazaa mtoto, na yule mtoto atakayezaliwa ataitwa jina lake nani? Emmanuel.
Je, bikira aliwahi kuchukua mimba mahali popote ama bado mpaka wa leo bikira hajachukua mimba? Tukasoma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 34, inathibitisha wakati malaika anamtokea Mariamu anamwambia, salamu uliyejaliwa neema na Mungu, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu anamuuliza malaika, salamu hii ni ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Asema, tazama utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume, utamwita jina lake Yesu. Anasema hapa sasa, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana mimi simjui mume? Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu anamwambia malaika, itawezekanaje? Maana mimi ni bikira. Malaika sasa akamwambia, Roho wa Bwana atakufunika kama uvuli, na uweza wake aliye juu utakujilia juu yako. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa mtakatifu, mwana wa aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu akachukua mimba, akazaa mtoto mwanamume, akaitwa jina lake Yesu. Yesu inamaanisha nini? Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo ambalo ninataka nikwambie hapa, mtoto wa Mungu, ni hivi. Nyakati tulizo nazo ni nyakati hatari sana. Mafundisho mapotofu yanainuka siku baada ya siku, na kila linachoinuka linajaribu tu kukwambia ya kwamba Yesu siye Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Wengine wanasema Yesu sio mwana wa Mungu, na hawezi akawa mwana wa Mungu, lakini Yesu ni nani? Ni mtume wa Mungu. Sasa kibaya zaidi, ziko dini ambazo zinaziita za Kikristo, lakini ukiangalia mafundisho yao yana insist kuonyesha watu ubinadamu wa Yesu kuliko kuonyesha watu uungu wa Yesu Kristo. Mfano, Maria Mtakatifu, mwana mama wa Yesu, utuombee kwa mwanawe Yesu Kristo. Amen, amen. Kama hauna uelewa, kama hauna ufunuo wa Roho, hili jambo unaweza ukalichukulia kikawaida. Imani hii imeishi miaka mingi, lakini watu wanaombaga hivi, Maria Mtakatifu mama wa Yesu. Wanasemaka mama wa nani? Wa Mungu. Safi sana. Mungu aliyezaliwa na mwanadamu ni Mungu wa aina gani? Alafu wanasema utuombee kwa mwanawe Yesu, kumpatia yule mwanamke power juu ya yule mwana. Lakini andiko linasema katika kitabu cha Yohana sura ya 2, wakati Yesu anaalikwa Kana ya Galilaya arusini, Mariamu ameona watu wameishiwa na divai, anamwambia Yesu wameishiwa na divai. Yesu anamwambia, mwanamke, nina nini na wewe? Wakati wangu haujafika. Hakumuita mama. Amen, amen. 12 mstari wa kuanzia 40 ya Mathayo 48. Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu alikuwa akifundisha. Alipokuwa anafundisha watu, makutano yalikuwa mengi, kumejaa teletele, hata pakuwa na nafasi ya kumfikia. Mariamu pamoja na watoto wake wengine wakamwendea Yesu Kristo. Walipokuwa hawawezi kumfikia, wakatuma mtu. Yule mtu alipofika kwa Yesu akasema hivi, mama yako na ndugu zako wako hapo nje wanataka wazungumuze na wewe.
Yesu akauliza, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawaangalia wanafunzi wake, akawanyoshea mkono, kaambia watu, mama yangu na ndugu zangu ni hawa wafanyayo mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Yesu anahubiri katika mkutano, akahubiri kwa hekima na busara. Mwanamke mmoja akapaza sauti akasema, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyoyanyonya. Yesu akakataa, akasema, waheri wale walisikiao neno la Baba yangu aliye mbinguni na kulitenda. Yesu mara ya mwisho akiwa msalabani, Mariamu anaenda pale na tumahuzuni. Yesu akamwangalia Mariamu, akamwangalia Yohana, akamwambia, mama, tazama mwanao, mwana mama yako huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke, kwa Kiingereza na woman, look at your son, son, your mother. Wayahudi wamemuona Yesu Kristo, wanajaribu kusema huyu sio mwana wa Daudi. Yesu akakataa, akasema Daudi mwenyewe kwa kinywa chake anasema, Bwana amesema, sitaketi hadi nitakapoweka adui yako chini ya miguu yako. Ikiwa Daudi mwenyewe amuita Bwana, atakuwaje mwanaye? Yesu amekataa, hata Daudi sio baba yangu. Amen, amen. Watu wa Ibrahimu wanajaribu kupeleka baba yao nafasi fulani. Yesu akasema kama nilivyotangulia, kabla Ibrahimu ajawa Ibrahimu, mimi niko. Kama Yesu alikuwa kabla ya Ibrahimu, utampata katika ukoo wa nani au katika nyumba ya nani katika Israeli? Maana hawa ni wazao wa Ibrahimu, na Yesu anasema yeye ni wa mbele ya Ibrahimu. Na naambia Wakristo, iweni macho. Dini nyingine nawaambia, Isa bin Maryam ni mtume, kubali hiyo, lakini kuna kitu ukataa katika jina la Yesu Kristo, kwamba Isa bin Maryam na Yesu Kristo ni watu wawili tofauti. Yesu sio Isa na Isa bin Maryam sio Yesu. Amen, amen. Oh. Ulize Muislamu yeyote, umuulize ni katika fungu gani, katika sura gani ya Qur'ani ambapo Qur'ani imesema Yesu ni Isa bin Maryam. Ni changa la macho. Kwetu Tanzania tunasema amepiga mtu changa la macho. Pumbwazi. Kwa sababu gani? Katika Qur'ani kuna sura inaitwa sura ya Mariam. Hiyo sura ya Mariam inasema ya kwamba Mariamu mama yake ya Isa bin Mariam, ambaye alimzaa huyo Isa, alikutana na malaika msikitini, ndipo alimopelekewa ujumbe wa kuchukua mimba. Lakini Biblia yetu sisi inasema malaika Gabrieli alienda Galilaya, na kule Galilaya akamfuata Mariamu mpaka ndani ya nyumba yake. Hii inaonyesha hawa watu wawili, hawa wa Mariamu wawili ni watu wawili tofauti. Amen, amen. Qur'ani inathibitisha Isa bin Mariam alizaliwa chini ya mtende. Biblia inatuambia Yesu Kristo alizaliwa katika hori la kulia ng'ombe. Awezaje mtu mmoja azaliwe katika nchi mbili tofauti, sehemu mbili tofauti, na wamama waliochukua ujumbe aina mbili tofauti? Hilo linawezekana? Aya, turudi. Maana ya jina Isa na maana ya jina Yesu ni tofauti, kuanzia kwa Kiebrania, kwa Kiarabu, mpaka kwa Kiyahudi na kwa Kiswahili. Haleluya. Isa inamaanisha Esau. Yesu inamaanisha Mwokozi. Kwa Kiebrania ni Yoshua, Yehoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata ukienda Google uone vile inavyokuambia ukweli, utashangaa. Inakwambia hivi, Isa bin Mariam kwa mujibu wa Waislamu. Hivyo ndio imesema. Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, Isa bin Mariam wanasema ni nani? Ni Yesu. Ni wao ndo wanasema kulingana na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii dini tumekaa nayo miaka mingi tukijua ni dini ya Ukristo. Yesu akasema, msiwe na miungu mingine ila mimi. Msijifanyizie sanamu ya kuchonga kwa mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, kilicho duniani na kilicho chini baharini. Msikichonge cha wanadamu, cha samaki, cha wanyama, msivisujudie. Lakini watu wana mahali wanaendaga kuabudu Yesu ambaye amechongwa wa mzungu, na mama yake ambaye amefanya nini? Amechongwa. Tatizo sasa la kanisa la leo, mapokeo ya baba yao hawataki kuyaacha. Watakwambia wewe umeokoka juzi juzi. Katoliki ni dini ya zamani sana. Lakini nimekuambia leo, Katoliki inaweza kuwa ya zamani sana, lakini kabla Katoliki haijawa, Yesu alikuwepo. Amen, amen. Kabla ya Katoliki alikuwepo Yesu. Kabla ya Uislamu alikuwa Yesu. Kabla ya Wahindi alikuwa Yesu. Kabla ya Buddha ni Yesu peke yake ndiye aliyekuwepo. Kwa hiyo hata kama niliokoka jana, wewe uliokoka zamani, hiyo ni imani yako inakuambia hivyo. Lakini mimi imani yangu inaniambia kwamba Mkristo wa kweli ni yule aliye na Yesu Kristo ndani yake. Amen, amen. Sababu kabla ya Yesu kuja katika mwili walikuwepo Mafarisayo. Na Yesu alipokuja akawaambia Wayahudi, matendo ya hawa watu msiyafuate. Sema waandishi na Mafarisayo wamekaa juu ya kiti cha Musa, lakini moja kati ya matendo yao msiyafanye, kwa sababu ni wanafiki. Unajua mnafiki ni mtu wa aina gani? Mnafiki ni mtu anajua kitu kingine na anatenda kitu kingine tofauti. Anajua kingine na anasema kitu kingine tofauti. Hypocrite. Nataka nikwambie hivi, haya madini yote unayoyaona, iwe Uislamu, Catholic, Wahindi, Wayahudi, viongozi wa hizi dini zote wanajua siri halisi ya haya mambo ninayokuambia. Wanayajua mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana wanafanya juhudi sana kuongea yale ambayo yanaweza kupumbaza watu macho wasione, lakini wameficha kweli. Lakini hata ndani ya vile vitabu walivyo navyo, sababu shetani ni muongo na uongo sio kweli. Uongo haujakamilika. Uongo mnakuwaga na contradiction, amejichanganya changanya. Unakuta hiyo hiyo inasema hivi, hiyo hiyo imekataa hiki, ndani ya hivyo vitabu vyao wamemkubali Yesu ya kwamba ndiye atakaye hukumu. Amen, amen. Wanakubali ndiye atakaye hukumu ulimwengu. Hivi ni nani anayeweza kuhukumu ulimwengu kama sio Mungu pekee yake? Yupo mtume ambaye anaweza kuhukumu? Yupo Nabii anayeweza kuhukumu. Kama hayupo, mbona Yesu sasa atahukumu? Ina maana yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombi langu Mungu akusaidie uelewe haya maneno, kwa sababu yatakusaidia. Zama tulizo nazo, ninapiga msumari, ni nyakati za hatari sana sana sana, na dalili zinazidi kuonyesha wazi ya kwamba Yesu Kristo yuko mlangoni. Mambo mengi hatukuyaonaga, lakini leo tunayaona. Mimi wanaambia watu, hata ukisikia leo mtumishi Kigusile hayupo tena, usishangae. Usishangae. Sababu Bwana anavuna katika shamba lake, haangalii umri, haangalii nini. Amen, amen. Ndio maana watu sasa siku hizi wananishangaa. Hata katika familia nikiona mtu ameondoka, ninapiga goti, ninamwambia Mungu, nataka siku nitakapoondoka niondoke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu mimi sio zaidi ya wale wanaoondoka, na wewe sio zaidi ya wale. Ni ishara tosha unapoona leo vijana wanaondoka wengi kuliko wazee. Wazazi wanazika watoto wao, inaonyesha kuja kwa Yesu sio mbali sana. Zamani kijana akifa katika kijiji, msiba unakuwa wa kijiji chote. Hata wamama walikuwa shambani wanatumiwa watoto, nendeni muite mama zenu, mtoto wa fulani amekufa. Wanarudi haraka kwa sababu tumeingia hasara. Kufa leo tunakuacha mochwari na tunaenda kwanza ofisini. Tunachapa kazi vizuri kama kuna kitu. Hivi kweli una uhakika ndivyo ilivyokuwa habari ya misiba zamani mamangu? Ilikuwa hivi? Hapana. Amen, amen. Fungua mitandao kila siku. Mpaka saa nyingine unajiuliza ninakujaga kufanya nini huko? Aligongwa na gari, alilewa akaenda akagongesha gari yeye mwenyewe, mwingine sijui alifanya nini, mwingine polisi alipiga tu akaua. Yaani vifo vingine vya ajabu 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 ajabu. Sema siku za mwisho maasi yatazidi kuongezeka. Yatazidi kuongezeka. Ndio maana juzi nikasema wakati sisi tungali vijana, kama yule kijana aliye pale ama huyu, uone binti na mvulana wanasimama wanaongea hivi. Kama ni dada yako namwambia nitaambia mama, utamwambia nini? Unasimama na mwanaume. Ilikuwa ni tabu, ni kama dhambi tu umeshafanya. Lakini leo sio kusimama kisi humo humo, watu wanakumbatiana, mnapita. Yaani ni barabara, mahali pa watu kupita, mtu yuko kule tu. Unapita huku mguu wake, yani amekumbatia mkewe. Hataki hata hapa, si ni mahali pa kupita kwetu. Yako busy, yani yeye amejisawa, anafikiria sijui kako bedroom. Watu hawajielewi. Huyo ni nani? Ni boyfriend wangu, ni friend wangu tu, friend wa kike na wa kiume. Nisema sio halali, wanasema uko mshamba sana. Mimi niko mshamba sana. Hiyo mudanganye wazee, hapana mimi. Mimi si mshamba. Mimi ninajua huu mchezo na najua matokeo yake ni ubaya sana. Tuache kudanganyana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu ni mzuri jameni. Ona, ni afadhali utengwe na watu usitengwe na Mungu. Afadhali utengwe na watu usitengwe na nani? Na Mungu. Acha hizi vitu tunajifanya fanya hapa, yani unataka katikati ya watu na wewe uonekane huko. Havitakusaidia. Ni afadhali miongoni mwa watu usionekane, lakini mbele za Mungu uonekane.
Kuna watu wanafanya vitu ili waonekane tu na wengine. Nguo ikitokea lazima aivae kwa sababu wengine waliivaa. Hivyo tu. Yaani yeye ni aonekane tu na watu. Sikiliza, kuonekana onekana na watu hakujawahi kusaidia watu. Wale wanaokuonaga leo ndio wanaokutengenya baadaye, ndio. So hakuna kitu unachoweza kukifanya duniani ukampendeza mwanadamu, hakipo. The only person ambaye anaweza kuappreciate matendo yako ni Mungu peke yake. Ndiye siye mzalimu ambaye anaweza kugeuza mema yako kuwa mabaya. Lakini mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hajakamilika. Unafanya juhudi zako zote kumfurahisha, lakini mwisho wa siku utajinyonga kwa ajili yake. Sulemani anasema hivi, na wasi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na ayala wa mwitu, msiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake, hata yatakapoona vema yenyewe. Huyu ndio mtu ambaye alioa wanawake 700 na masuria 300. Anajua madhara ya mapenzi na uzuri wa mapenzi. Lakini katika yote hakutoa ndani ya uzuri. Alisema ni vanity, vanity, ubatili, ubatili. Amen, amen. Huna mpango wa kuoa, hauna mpango wa kuolewa. Ukiulizwa ndoto zako unasema unataka uwe daktari. Tukiangalia ili uwe daktari, mbele yako una miaka kama 5 ya masomo. Uhusiano wa mapenzi umeuanza wa nini kama sio uasherati? Ndio mwisho wako. Na nikaambia watu hapa tusidanganyane. Amen, amen. Wakati tungali katika dunia, ukitongoza msichana leo tu usiku, hata kama unataka kukompozi wimbo, inakuja na jina ya yule msichana. Hiyo ndio asili ya hizi vitu. Alafu unataka kuniambia umekaa na yeye miaka 6, miaka 7, mnakuaga tu, mama zenu hawako, nyinyi wawili kwa nyumba tu. Acheni utoto. Watu waliocheza michezo tunadanganyana juu ya nini? Utadanganyaje mstaafu? Amen, amen. Na ndio maana leo wengi wanajiua kwa kujinyonga na kunywa sumu. Sababu ulienda kujiingiza kwa mtu hana mpango na wewe, yeye hayupo tayari. Umeshaenda na roho yako yote, umeenda kumpeana. Alikwambia anahitaji roho. Unaanza I can't live without you. Huwezi ishi we kabla hujamuona, mlikuwa unaishije? Si ulikuwa unaishi na baba yako na mama yako? Juu umekutanana na kijana watu au msichana watu, ndio unaanza kumpromise na unakaribisha shetani kwa maneno ya bure. Hati siwezi ishi bila wewe. Unajua bila wewe kabisa ulienda na roho yangu. Mtu akienda na roho yako unaweza kupumua, wewe unajua roho. Si hiyo ni maneno ya kimashetani? Si ni makufuru? Mwanadamu anawezaje kosa kuishi kwa sababu ya mtu mwingine isipokuwa Mungu peke yake? Nao ndio Wakristo tuko nao katika kizazi hiki. Hawezi ishi juu ya mpenzi. Aki baby leo sijalala. Nienda na moyo wangu. Wewe.